Katibu Mkuu wa Chadema John Mnyika amesema analaani hatua ya serikali kumzuia mwanasheria maarufu wa Kenya Martha Karua pamoja na mawakili wengine wa chama cha wanasheria wa Afrika Mashariki kuingia nchini kwa ajili ya kufuatilia kesi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu ambaye atafikishwa mahakamani kesho Mei 19, 2025 kujibu mashtaka yanayomkabili ya uhaini na uchochezi. Mnyika namnukuu, anasema niko njiani kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kesi. Rais Dr. Samia Suluhu, suluhisho ya kuficha aibu ya kesi ya uongo ya uhaini sio kuzuia mawakili wa nje bali ni kuifuta kesi hiyo. Martha kwa upande wake kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter amepost video akiwa na wenzake na amesema yeye na mawakili Gloria Kimani na Lynn Ngugi wamezuiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Nyerere. Wameambiwa wanatakiwa kurejea nchini mwao. Mimi ni Bakari Chijumba.
Mwalimu Nyerere International Airport, Dar es Salaam, where the three of us have been detained awaiting deportation. We thought that as citizens of Jumuiya we were free, but not yet Uhuru. The great Mwalimu Nyerere, who welcomed all people, the oppressed of Africa, this is not what he must have envisaged, that we can be detained here. The common thread among us, we are guests of East Africa Law Society, and there is fear in this government of our dear Mama Suluhu about people who may be interested in the politically motivated cases against Tundu Lissu. Aluta continua.
A luta continua.
Aluta continua.